Wewe unajua vile tumbo inafurishwa.
Kwani tumbo hufurishwa aje?
Sasa si ndo unijibu, si mtu akiconstipate huwa inafura.
Ah, umekuwa daktari, si ndio?
Conclusions. Tumbo ni yangu ni yako. Yangu inafura nikiconstipate.
Ah, na usikuwe rude, please.
Juu vile naona mimi nachelewa, ulikuwa unataka aje?
Na usikuwe rude. Message nimwambie.
Umejipata red handed.
Washia hawa nione hawa wanasema mambo. Uko wapi mzee? Hayuko. Sasa ni mzito. Ni aje mzito? Mtu subscribe yetu, hatuna ubaya, mko fiti. Sisi tunasumbua tu hapa kwa barabara positively, si negatively. Happy New Year, sijui kama ni Happy New Year ilishapita. Mimi sina ubaya, ni content tu tunapiga, but nawaomba tu sana sana mni subscribe yetu tafadhali. Sijui kama mmeona hii face before. Kuna tujulikane na nyinyi wa Kenya ama nyinyi ndio wageni Kenya?
Sasa
Okay, this is what we do.
use
Nisiwasumbue sana. Mimi kwa majina ya mtandao naitwa Big Man Steve.
nani?
Big Man Steve. Ile mwili si big sana, lakini jina, unajua unaanza na jina ndio unakuwa mkubwa, unasonga kidogo kidogo tu. This is the channel.
Comrade, ah, hii nishaisikia.
Ushaisikia? Huja subscribe?
Hiyo.
Hujaisikia? Oi mam, tusubscribe leo and ndio next time msisema mjanisikia tena, but at least mkubwa amesikia, hata kaja subscribe nibonyeze tu tafadhali, sina ubaya. Tuko sahi kwa intercounty tour na hata tumetoka Nakuru juzi, tuko Nairobi. Tunataka hata tusikizwe the whole Kenya. What we do technically ni what is called relationship and marriages content. We talk about love, we talk about positive vibes too za kuhelp families. And we discourage so much single fatherhood na single motherhood sana juu ya kiburi. Labda ile yenye imejipata tu, lakini ile ya kiburi we try to discourage sana sana.
Mhm.
So our main intention sasa mseme is to create awareness. Unajua siku hizi mambo za mapenzi pia imekuwa inachanganya watu wengi sana. Hata nyinyi mko na bahati mnatembea wawili. Watu wengi hapa wanaogopana ogopana, unapata mzee ako uko mbele, mama ako nyuma, ama ni sister yako mkubwa.
Kama mmetegea tu hapa hivi.
Ama ni sisi. Cause pia mnafanana kimpango.
Hmm? Ai, mzaambia ati si sure.
Huwezi jua, unajua siku hizi unaweza kuwa unatembea na sis pia unasema labda ako single, tunaambia watu wa channel wanakuja wanajaribu kwa sisi, si ndio?
Ah,
Mhm.
kuteka.
Oh. Nami pia ni subscribe Comrades Flavour tafadhali, ndio mzee akikuboa huku mbele, at least wewe pia unaweza watch tu.
Tunasema Comrades Player.
Comrades Flavour, the only flavor in the city, the rest are spices.
Ala, sawa.
Niona.
Comrades Flavour. Na nataka ah,
Oh, iko na S. Mm.
na nataka msubscribe wote. Unajua the more the subscribers the better.
Flavor.
Eh, flavor tu hii moja ya utamu tu, cause sidhani kama kuna pale mnaweza pata mautamu ya channel kuliko hii.
Flavor, flavor.
Hii ndio headquarters ya mautamu na mnaweza ipenda na mtaipenda. Mm. Sisi ndio tunaitwa madaktari wa mapenzi, tunasaidia mapenzi zenye zinataka usaidizi. Patanisho pia hatujachana mbali, tunawapiganisha patanisho moja mwecheche, kila kitu sisi tunafanya.
Ufungue redio sasa ba.
Ah, redio siku hizi hamsikizi.
Nipige huko promotion.
Siku hizi mko YouTube na TikTok, redio mtakuwa mnatuassume sana, afadhali hivi mnafika hata hao.
Yeah.
Mm.
Oh.
Naenda
Lakini nimeona tu ni simu moja ina subscribe, bado nangoja simu ingine subscribe.
Naona kuonyesha hii nisha subscribe.
Mami wewe pia ni subscribe hii. Utasahau na I know women multitask but kusahau pia iko. Mm?
Mm. Kama utaki kusubscribe.
ta subscribe.
Oi, uko sure?
Mm.
Utaki nipate hizo tu subscription hapo nikiwa nini?
Atanikumbusha jina.
Bro, uko sure utamkumbusha?
Sijua nikisha subscribe yasha subscribe.
Hapana. Hata kama wanasema two is one, saa zingine two na one wana splittingi wana make two. But anyway, thanks pia.
Pia mnaweza sema hata hi to us. Are you okay with the camera?
Hmm?
Are you okay with the camera? Mnasema hi to subscribers na maybe mtu advice tu siri moja na hii baridi nyinyi mlijipata aje tafadhali? Siri ni gani? Because watu wengi pia mapenzi imewashinda.
I see.
Patience.
Unaweza sema hiyo kwa kamera? Are you shy?
Siri ni kuwa patient.
Nataka uiseme kwa kamera wakikusikia. Ah, hii mic hata imesikia hii advice ikafurahia sana, ndio maana imejitoa peke yake. Inakwanga hivyo. Ikisikia ni tunaweza simama dakika moja tu mami, tafadhali, utachelewa, msijali. Mkuu, lazima uambie Wakenya bana. Acha niangalie nikuulize tu hiyo swali dakika moja tu. Kwa mnaishi kwa boma moja?
Eh, tunaishi pamoja.
Nauliza na mshasema ni bibi na bwana, sasa tena mtaishi wapi? Anyway, unajua kuna watu hawaishingi pamoja, si ndio? Huyu ni nani anataka kuwaeka kwa haraka mingi sana? Amwambia atulie, atulie, ama kuna kitu umeacha kwa nyumba inachomeka.
Hmm?
Mm-mm.
No, ni mtu wa kusumbua. Ama ni hao mamipango wa kando wanasumbua bibi za watu.
Chelewa tu job. Ah.
Job ulishachelewa, hata saa endelea tu kuchelewa. Ama reporting time yenu ni saa ngapi?
Hapa hiyo.
Mm. Like saa 4:30 nafaa kuwa job.
Nivalie tu hii tafadhali, hii tu ni kuharakishia hata hiyo saa 4:30 na sitaki ile, si hata na nusu, hata saa 3 sitaki kupate hapa, ya haraka haraka tu.
Mvalisha.
Do you have a young one?
Yeah, tuko na mmoja.
Sijui saizi, acha tusimame na hapa ndo naambiwa. Assuming saizi tu. Mkuu, are you fan of mbuzi? Kuja tu hivi close mami tu tafadhali.
Na
Huwezi, ndio maana wabloka mtu akiwakanyaga labda anikanyage kwanza. Are you fan of mbuzi?
kichwa na yeah.
Haya, rudi tu na nyuma kidogo ndio muonekane kila mtu.
Nani hapendi hapo sawa.
We have a certain off because Easter is on its way. Huh? Aje. Sitaki ile design kuna block hapa.
Eh.
Hiyo sitaki nichafue hawa watu wangu waanze kusema hata sina adabu na wasumbua. Haya. Are you fan of mbuzi? Ama when was the last time alikutolea mbuzi?
Yeah.
Unajua pia hapa tukinotice men don't want to play their romantic role tunawakumbusha.
Mbuzi.
Choma.
Si ni last week tu.
Aya, kweli mamia unasema tu juu ya kamera.
Weekend.
Sema tu kweli.
Ai, siwezi mtetea mbele ya kamera.
Last year, he does his duties well.
Mm. Yeah.
Out mnaenda.
Huwa tunaenda kila weekend.
Is a family man.
Yeah.
Kila kitu anafanya.
Kila kitu.
Hakuna shida yote.
Hakuna.
Easter inakaribia sasa, sisi tunaongelelea mbuzi mzima. Sijui mbuzi mzima mnaweza fanyia nini? Unaweza fanyia nini mbuzi mzima saa hizi ukiwin kitu kama mbuzi mzima?
Yeah, si hiyo sinakuja tu na sherehe. Mi na familia yangu na rafiki.
Mko na marafiki, si ndio? Mhm.
Yeah.
Okay, we were celebrating our 500,000 subscribers na tukasema tunafanya tour of which sasa tuko Nairobi, vile tulikuambia tumetoka Nakuru na bado tunasonga huko Kisumu na tunasonga Mombasa pia tulitoka, tukasema tu celebrate na mafans wetu, ingawaje bado mami haja subscribe. Sasa sijui kai mbuzi anafaa kuwa hata anasikia story ya mbuzi.
Nimesubscribe.
Umesubscribe?
Mm.
Ukweli ni ukweli bro, wewe ndio unaniconfirmia hii kitu vizuri, amesubscribe.
Sha.
Acha ni confirm. Oh, sawa sawa sawa. So nyinyi ni kama masupporters wetu, hata kama mmejoin late, bado you are part of the family. Na tulikuwa tunasema we want to reward one family hii Easter. Easter sinakaribia, si Easter ni next month.
Mm. Mm.
Wakule mbuzi moja, najua uko na friends, you have families, mkule kambuzi moja, mtusaidie kucelebrate nayo Easter.
Lakini tena mtoto ako na meno ama bado hana?
3 years ako na meno.
Ni 3 years.
Yeah.
Ai, Rosi, tuongeze mwingine bana jaza. Unajua niliambiwa wasichana warembo ni kama maembe, ukingoja sana mtu atawakula na chumvi.
Ai.
Unataka kuongeza mwingine ama uko ready sahi?
Shaiva.
Tutalea huyo kwanza.
Ulilelewa peke yako? Do you have siblings?
I have one.
One. Mko tu wawili?
Eh, Boy.
Dem ama boy? Oh, nadhani ni dem nikuulize kaa ako single tuniambie hata connection. Anakaa mpole huyu anakuchokozanga bro.
Ish, usimuone hivi.
Kwani sinaona ni mpole sana.
Usimuone hivi.
Ama uko shy mami?
Ah ah.
Okay, what is this advice? Because hizi kuna high rate of breakups. Hiyo ni kitu hata nyinyi mnaona, si ni kweli? Acha nikimbize swali haraka haraka ndio mami afike town. Kuna high rate of breakups.
Yeah.
What is it that ina maintain marriage yenye au watu wana break up wana lack? Ukiulizwa swali kama hii.
Understanding. Unajua hata kama uko na shida gani, kuna vile tu unaweza explain, alafu tu mwenzako atakuelewa. Kila kitu, kila kosa inakuanga na explanation yake.
Saizi huyu ni bwana yako, kibahati mbaya, unajua kuna kwanga na bahati mbaya na bahati nzuri. Abugie mvinyo juu the rate at which watu sahii wanabugia mvinyo ni mingi, alafu aone mrembo mwingine tu kama wewe. Unajua kuna confusion, hizo vitu huleta confusion, si ndio ndugu yangu? Sasa usikie hiyo ni bahati mbaya, kuna understanding hapo mami,
Eh, yuko.
utamforgive?
Wewe mwenyewe umesema akunywe, si ndio? So bila pombe haizi nini?
So hiyo pombe ilimconfuse akapita na
Si next basi atakunywa tu kwa nyumba.
utamforgive bro? Kuna unaweza mforgive nini akicheat?
Kucheat, I take like one day to cheat. Tuseme alimuapproach when he was drunk, but afterwards atakuwa tu sober.
Ndio.
Unaona?
Poa poa poa.
Mindset yake after ashakuwa sober is what matters. Kama maybe atakuwa anataka huyo dem ama maybe atasema, "Ah, I was under the influence of alcohol."
Unabugia kitu ndugu yangu.
Nishasema. Basi umesikia. Kama unataka pia nitoe kwa side yangu.
Okay, madam abugie kitu. Hii kitu pia ni two way traffic. Mimi kuja mbele tu kidogo, one step tukuone vizuri. Mami pia amebugia ka wine, unajua siku hizi hizi wine pia zinawapeleka kidogo, ukutane na sharubaru tu hapo, kijana amekuconfuse na mistari kidogo, utamforgive?
Mistari wakafanya kitu
Eh, wakafanya, unajua mistari pia watu wako na mistari, labda ni yule Russian, unajua
hiyo nza kuwa umerusha mistari na ai kani hiyo Russia nayo.
Unaona saa zile mwanaume anakukujia hujui tabia zake pia, si ni kweli?
But with time ukishakaa naye utajua tabia zake.
Unajua sasa wine ni kupati time kidogo, ni kawine na kidogo ni mzungu tu, yani ile way tu ya kuconfuse cause hizi vitu ziko tu.
Lazima
Utamforgive?
Itakuwa ngumu.
Na wewe mbona unataka kuforgiviwe?
Hmm?
Na wewe mbona unaweza taka uforgiviwe kama umepitia ukaonja kitu na upite na msichana?
Sasa hii ni kwa kesi, kwani tunaongelea kesi ya mimi nimeonja ama yeye ameonja?
Wewe umeonja, upite na msichana mwingine kibahati mbaya. Mami amesema hiyo ni bahati mbaya juu ni pombe, si ni kweli?
Mm.
Wewe unataka kuforgive na wewe hutaki kumforgive akikosea. Do you think cheating in women and men are the same or not the same?
Si the same.
Gani worse akicheat?
Hmm.
Hmm? Nani akicheat ni worse kama si the same?
Yes, ndio. Sio dem ndio inakaa.
Mbona? Mbona?
Oh, yeah.
Mami, mbona unasema si the same, gani worse?
Si the same. Sababu mindset ya mwanaume si the same na ya mwanamke. Mwanamke akishaamua like to cheat, women cheat. Huwa like hata huwa hawacheat. Ni kama tu asha move on, asha kuachana tu na ile completely. Mwanaume anaweza kuwa married alafu wa cheat.
Lakini mwanamke kama ako married alafu acheat, kwa hiyo marriage alikuwa ashatoka tu kitambo. Like women cheat for love, men cheat for lust.
Wewe ndio umesema hiyo jibu, sijaipatiwa jizia yote. So once mwanamke akicheat, let us just know akili yake haiko hapo. Ako tu hapo physically, lakini anakuona tu mtu hivi hivi. That is why ina touch sana mwanamke akicheat na mwanaume afind out. Because anaona ni love amepeleka kwa mtu mwingine, si ndio?
Mm.
Hey. Mkuu, unakubaliani na mama?
Hmm?
Unakubaliana na mama that mwanamke akicheat ana cheat for love? Na huyu mwanamume akicheat na mwanamke mwingine, huyu mwanamke amecheat for nini?
Mgani?
Si akienda nje yeye pia amecheat na kama mwanamke, amedanganya mwanamke.
Mm.
Ni nani kudanganya?
Unadhani wale wenye walilala na Russia walicheat for love?
Haya,
Hao walikuwa after tuseme tu money or something.
Can you cheat because of money? Have you ever cheated?
Ah, ah.
I want to put a dare, simple dare, mimi ni waache. Sasa sitaki kuwa waste your time. Maybe mmeona shows kama hizi ama hamjaziona, but leo tu ache ikuje kwenu tu musikie. Tunaangalia simu, tunaangalia simu. Kukiwa safi, kukiwa safi tu tuongelelee mbuzi. Mbona hii simu sasa imeanza kuwa itilafu, mmeogopa?
imefika hapo.
Messages tu, hatuna mambo mengi bro. Messages tu hizi
Sasa silikuwa nadhani ni channel mnataka tu subscribe then
but sasa tumeongelelea hii mbuzi tu, ilikuwa tuna gift watu, alafu our show sana sana ni ya kuangalia simu. Tukasema password tu hiyo mbuzi ni kuangalia simu, not unless mtu akuna mtu wa kando. Kuna kwani mmeogopa hivi? Ai, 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 ai. So nyinyi wote mna cheat.
Sana amesema.
So naona tu design mnaogopa, hii ni watu wana cheat.
Ijafika hiyo segment hapo.
Pia huwezi jua. How much do you trust your partner?
Kwa situation kaa gani sasa?
Kwa cheating, do you think hajaipita na mtu na hujui?
Sasa sijajua bado.
Ungependa kujua leo?
Eh,
How much do you trust your wife?
Mi namtrust.
Uko sure hakuna mtu amekugongea pahali hujaigongewa?
Sidhani.
Na anapenda hivyo, si basi mtoe simu, si tuangalie tu evidence. Unajua watu wakigongeana kwa simu lazima waache evidence. Unaogopa?
kwani mnataka simu ya nani, ya huyu ama yangu?
Zote niwaonyeshe, si nyinyi ni mmoja. Mimi ni maini moja.
Ai.
Already hii ishaniambia ni wewe una cheat.
Sasa imekuonyesha. Ndio hii simu hapa tuanze na.
Tuanze na yangu.
Naanzanga na zote hapa, zote tu chini ya maji. Nikiona mtu amecheat na nyamaza kwanza na stop, nimekeka password. Kicheat na stop tu, natulia tu, kama naijua pia.
Hmm?
Hmm?
Mm. Anajua.
Naijua
Utatu ni hadi nikuwekea. Takaa.
kama wewe ndio PA wa bibi yako.
Hmm?
Juu unaweza kuwa ni wewe ni bwana na PA at the same time, wewe ndio personal assistant wake wa hati yake.
Lazima nichambue chambue kila kitu mdogo mdogo bila wasiwasi.
Hujatuambia.
Nasema bat au change basi. Ulikuwa unaomba betri ende off tusicheki simu. Je, kuna watu wanakwanga na powerful maombi ukicheck simu hivi.
Lazima.
Ilikuwa wapi? Nilikuwa kwa huu. Acha nifunge hizi data tu dakika moja not unless mtu side guy hapa kidogo. Data nifungie data.
Hmm?
Ya watu wa kanisa wametuamulia kuomba leo. Lazima nitafute tuna cleanness. Mimi simu yangu imeiva hapa. Usijali, lazima ni take time yangu. Hizi niliambiwa si take time sana.
Mm.
Pale nini zako ziko na inbox zako pia.
Ma?
Inbox. Simu yake ni complicated kidogo.
Hiyo pia tunaangalia masaa. Nimekata.
Eh, mkuu nisaidie tu simu yako sasa. Tafadhali tu. Yako pia, yako pia. Sasa nataka kuangalianga zote both. Umemsave aje?
Love.
Hmm?
Love.
Nauliza hii in case of anything. At least yako si that complicated. Una chatingi mzito kweli. Hmm?
Hai.
Machats au chats.
Na maybe amefuta.
Sasa ni saa ngapi?
Hmm. Kumbe trust. Chini ya maji.
Awe ndo umeuliza.
Sasa akifuta nitajua. Unajua ni mawad zangu zingine tunatafuta hapo. Ma CD, makondo, manini zile mbaya.
Na BNBs. Unajua amelala ngapi? Mpaka natafuta kila shika tu hii. Nisaidie na kama mic yako tu dakika moja na kurudishia. Hii tu, hii tu, hii tu. Mic tu. Nisome kitu, si unamtrust na simu yako. Anakuletea simu, unasoma tu kitu dakika bro, dakika moja tu. Usiogope. Kuja tu, kuja tu stands. Ama una hema. Okay. Hizi words nimetafuta everywhere.
Ni gani?
Huku nikitafuta smash. Naona, "Hey, sorry for behaving childish jana, but honestly I'm a lady and I get jealous too. Stella told me everything that you even smashed raw. Yet you know we also go raw at times. I have to worry about my health. Siwezani na ARVs saizi." Hiyo ni the word bro. Nikaambiwa sometimes you need to stop overthinking and focus. That was a one day thing and there are no strings attached. Plus, I'd appreciate if we have such sensitive talks face to face. You know what phone can create. Ukiona sign ya delete. But it's okay, but I'm not okay honestly. For now, let me rest. Good day. Akauliza umejam, bibi yake akasema anyway, meet you in job kesho. Ah, bakule. But I won't make it by. Jamaa anaitwa Mwangi, wewe ndio utaniambia ni nani. Second August calls.
Ni Mwangi.
10th August, usikose kutuma, that's the only hope I got. Good day, ati okay. They told you you can't text serious reply. I told bibi yake anasema, I told you if you can't text serious reply, don't answer me with okay. I'm not your ordinary bitch that you text anyhow text. Jamaa akamwambia, it seems you have decided drama on me leo. Anyway, I will dispatch it by afternoon. Queen, have a lovely day. Bibi yake akasema, that's better. You must learn to communicate well with the person who helps you come. Unajua ni come gani? CUM. At I quit, let's talk later. Good. 9th December. Change of plans today. Hey, huyu hata ningetafuta kila kitu ningepata.
Basi mshafa.
Bibi yake ana text, change of plans today. No sex. Just woke up flowing heavily. I can't even make it to town. If you can get me chocolate, I will appreciate.
Umesema lini December?
9th. Ati sasa I will play with M-Pesa. Tumia Stella the other documents. I need something, everything signed that I will. January call 20th January, I'm on my way, but amesema we give him up to Sunday, ati ni sawa. Bibi yake akamuuliza, what do you have for my birthday? I hope this year you won't forget. Jamaa akamwambia arcade lol. Umepandisha kiburi sana juu sijafurahisha hiyo tumbo of late.
Kuja?
Sijafurahisha hiyo furisha, sifurahi, sijafurisha hiyo tumbo of late. Bibi yake akasema ni kutu. Mimi sipush tena any soon, mjipange. Jiwili jichoche tu. Furisha tumbo of late, of late, of late, of late, of late, of late, of late. Kiasi. Yes.
Haya.
Baby girl. Kiasi tu tafadhali. Tafadhali tu. Najua Mwangi. I believe you know all these messages zenye zili. I'm a better off. Unajua Mwangi kwa?
Eh,
Mwangi ni nani?
Ni kazini yangu.
Mtu utasema ujue Mwangi. Hebu niona kiasi.
Zeni yako mnakulana.
Sasa hiyo hutaki nishiso, ache kusomea hapa kitu moja. Eh? Sawa.
You smash with your cousin.
Mimi sijui hizi zimetoka wapi.
Ah, sasa hiyo utajifanya hujui hizo umetoka. Kwani hii simu ni ya nani?
But mimi sijui story.
Ah, hii simu ni ya nani?
Simu si ni yako. Ama tunakuwekelea ama bro, simu ni ya nani?
Hii si yangu. Sikutuma hizi messages.
So nani anajua Mwangi apart from mimi na wewe na bwana yako? Mimi hata simjui. So unataka kusema yeye ndiye alichat na Mwangi?
Yeye anamjua.
Sema tu ukweli Mwangi. Sizi yangu anajua hii story.
Sizi yako sijui.
Ama pia bado unajifanya hujui Mwangi naye.
Mwangi namjua but hii story mimi sijui.
Huko unaenda kufanya kazi, unaenda kufanya kazi kwa nani?
Sikuwa naenda job, nimeandikwa huku job.
Umeenda job kwa nani?
Si mimi nafanya receptionist.
Kwa nani?
Wewe unauliza maswali gani?
Ah, hapana, siujibu tu kwa nani?
Kwani wewe unaenda job kwa nani hizi siku zingine?
Si ni Mwangi?
Eh. Sasa mbona unauliza ni kama hujui? Mi sikutuma hizi messages.
Zimejituma, si ndio?
Mi sijui. Sijui hata zimetoka wapi.
Sasa hii hujui pesa zimetoka.
Mi sijui zimetoka wapi.
Sema tu ukweli.
Si nasema ukweli, mi sijui.
Mi all those years tumekaa naye seriously. Eh? Mi sijakupea. Wewe umetoka kupeana advice hapa. Patience.
Ndo nakwambia mi sasa hii story sijui.
Ah, ah. Si umetoka kupeana tu sahi advice hapa, ati patience, kusema tu ukweli. Ama hii ndo patience hapo.
Ah, ah.
Mm.
Hakuna kitu inaendelea between us, so sijui hii story.
Hii simu, si simu ni yako. Wacha kujifanya, si simu ni yako.
Simi
Kwa hiyo ni blood cousin blood.
ni distant.
The distant cousin. Ah, bro. Yangu kusema ukweli Mwangi of haya. Unajua si za kijua.
Sasa atajua aje?
Ati atajua aje?
Atajua aje na plus hakuna anything hapa.
Sema tu ukweli, yani mnaenda behind our backs, me and my sister. Kumbe hapana, si Mwangi ni Mwangi na sister yangu wameoleka.
Unaishi na sister yenu? Oh, ni bwana ya sister yako.
Mwangi ni bwana sister yangu.
Ndo nakwambia hapa hakuna anything.
Sister yako mkubwa ama mdogo?
Mkubwa.
Yeye anawakia sister, anawakia Mwangi.
Anawakia Mwangi. Mwangi, hai.
Mbona hiyo kufurisha tumbo, alikufurisha tumbo siku gani?
Maybe ilikuwa tu constipation. Hakuna siku kulikuwa na.
Ai, constipation gani? Sijifanye hapa constipation gani?
Sasa pia wewe unajua vile tumbo inafurishwa.
Eh?
Wewe unajua vile tumbo inafurishwa.
Kwani tumbo hufurishwa aje?
Sasa si ndo unijibu, si mtu akiconstipate huwa inafura.
Si umekuwa daktari, si ndio?
Sasa umeanza kujump into conclusions.
Oa, umekuwa daktari, si ndio?
Tumbo ni yangu ni yako. Yangu inafura nikiconstipate.
Ah, na usikuwe rude, please. Sawa.
Siko rude.
Ah, sasa hii unaanza kusema ati mambo na constipation. Hapo umeongelea mambo za sex hapo, kusema tu ukweli surely.
Kama sema kufurishwa tumbo, maybe watu wali si tumbo hata ufura watu wakikula.
Ah, bro.
Ama ulikuwa unataka aje? Juu vile naona mimi nachelewa, ulikuwa unataka aje?
Na usikuwe rude.
Siko rude.
Unajua sasa hivi umeanza
Juu hapo umeanza kucomplicate stories zako. Hapa hakuna kitu hapa.
kucomplicate. Hii simu ni ya nani? Sijui mbona wewe mwenyewe umetumiana hii message ni ya Mwangi.
Unaongea ni kama umejipata red-handed. Hizi messages na sijui hata anasema nini.
Ha?
Hizi ni messages tu.
Ama tupigie Mwangi? Tumpigie. Umekuwa bubu, si ndio?
So Mwangi alikuconstipate tumbo
Hapa hakuna anything. Si mtu akiconstipate tumbo huwa inajaa gas.
Alafu Mwangi na kufurishana tumbo inaingilia na
Maybe ni kukula tu job, nilikula chakula ikaniharibikia.
na hizo roho na hiyo roho ya kwenda yenye una feel jealous.
mpaka umeitisha chocolate.
Chocolate ni chocolate, haimaanishi anything.
Chocolate ni chocolate.
Siku hizi huwa mnashare na Mwangi venye your period tracking, si ndio? Sema ukweli, ni nini surely.
So in short ulikuwa unataka aje?
Ni nini
In short ulikuwa unataka aje? Juu nachelewa, to be honest.
Mimi nataka uniambie ukweli.
Ukweli hakuna ukweli iko hapo.
Niambie tu ukweli.
Hapo una jump into conclusions, hapa hakuna story iko hapa. Wewe umeshikana na mtu wako hapa, sijui ni nini mmekuja mmeongea huku. Msha jump into conclusions na hapa hakuna story iko hapa. Mnaongea ni kama umenipata red handed nikiwa na yeye.
Tumeshikana saa ngapi? Si tumepeana simu si wote. Si ungekataa the first time.
Na ni nini mmekuja kuongea huku kwanza?
Si simu sasa, hii simu ni ya nani? Umepeana simu moja peana.
Sasa nitajuaje kama mjakuja huku kuongea vitu vile mtanidanganyishia mama?
Nani hizo text zinaenda? Si umesema unajua Mwangi?
Mbona si mngeongea tukiwa hapa si wote?
Ah, si umesema unajua Mwangi. Ama unataka kusema huyu ndo ametext Mwangi?
Mwangi si pia unajua Mwangi.
Alafu sasa hizi stories zinaingilia wapi?
Mimi sijui.
Na mimi najua Mwangi.
Wewe mbona unaingilia hii story kwanza?
Au pole. Lakini si umepatia na simu peke yako ukasema ucheat.
Si cheat. Hajanipata ati hivi uko na mtu. Hizi ni messages tu amesoma. Na messages hazimaanishi anything.
Ndio maana. Na hadi siku hizi mna mpaka hizo surely.
Ndio maana nini? Wewe usiongee kitu inaisha mzee. Time inaenda.
Sasa hadi nimekuwa mzee, si ndio?
So unataka nini?
Ah,
It's late, nachelewa job, alafu kazi yako ni kunisimamisha barabara na hawa watu.
umechelewa job ama umechelewa kwenda kwa Mwangi?
Sijui mnaongea nini huku kando, alafu na
Si useme unataka kwenda, si unaenda kwa Mwangi?
Obviously.
Eh?
Obviously.
Au umeshakubali finally?
Unataka tukae kwa nyumba si wote?
Ah, umekubali finally unaenda kwa Mwangi.
Tukule upepo na matope.
Upepo gani?
Tutakula matope kwa nyumba tukikaa si wote kwa nyumba. Si hata you should be grateful unalipa rent na nunua chakula huko tu kwa nyumba.
Si wote. Sasa utasema.
Huyo mtoto hata kutoka asubuhi huja change diaper. Ako tu kwa nyumba.
Sasa hivyo ndo utaongea.
Sasa you should be grateful I'm providing.
You're providing for now.
Wewe kazi yako ni kukaa tu kwa nyumba tu ndee.
For now. Kande gani? Unataka kusema sikuwa na provide? Sasa tangu uunganishi kumbe ama hii ndo compensation yako na Mwangi?
Hakuna compensation hapo.
Hmm?
Hapo hakuna compensation.
Ha.
Kwanza ametusaidia, ametupea job.
Tu.
Eh. Si hapo ndo unakula? Yes ama no?
No.
No.
Hmm.
Na mimi hata uta apologize na umemkosea.
Sijakosea. Sijakosea.
Hujakosea nini?
Mbona unaingia ni kama umefumania mtu.
Hujakosea nini? Sema tu kweli, hujakosea nini?
Hapo hakuna kitu nimekosea, hujanifumania na yeye ukasema ati oh ndo huyu sasa.
Ah, ah, hizo mission za nini?
Hizi ni messages tu.
Hizo kwani mlikuwa mnatumaniana nini?
Messages hata mtu anaweza create. Nyinyi ile time mlikuwa hapa mlikuwa mnafanya nini?
Ah, sasa hiyo tumecreate
Sijui.
kutoka, umesoma lini bro? Kutoka lini?
Last year huko July.
Kutoka last year. Sasa hii tumeruka hadi last year tuka create. Si ndio?
Mimi by the way nachelewa.
Unachukua watu fala, si ndio?
Ufala aje? Ufala aje? Hii job imetusaidia ama haijatusaidia?
Sasa tangu uanze hii hata ijakaa for long.
Haijakaa for long but at least inatupea do. Do yako hakuna mali inaweza tupeleka.
Sahii hakuna mahali ya kupeleka.
So tukae kwa nyumba tukifanya nini?
All those 3 years. Ngoja na kwanza
Kukula, kukula na unataka tukule matope saa hii?
Ngoja saa kukula mnakulana na Mwangi, si ndio?
Hai. Si wewe ndio unataka tukae kwa nyumba, unataka tukae kwa nyumba tukifanya nini?
Mnakulana na Mwangi, si ndio?
Hakuna mtu amesema hivyo. Wacha kujump into conclusions zenye haziko.
Na family gathering ya huwa tunaendanga, kumbe ni bro, hapana.
Wewe si ubaki hapa na mtu wako, mimi nimeenda. Ninaona hakuna mahali mko nayo important. By the way nachelewa job.
Wewe, sasa imefika hii mpaka uniambie mnafanya na Mwangi shwari. Sasa hii ama tumpigie tu Mwangi. Tusikie kile atasema.
Sasa unampigia nini?
Hmm? Sinda tu confirm.
Unampigia nini?
Si umesema ni message random.
Eh, ni messages.
Hmm? Umeongea nakupea nini? Kenye sikupei.
Wewe unataka kupeleka hii story mbali.
Mbali wapi?
Hii ni story yako hata kwanza ni baseless.
Hizi ni messages tu umepata. Unajua ungekuwa umefumania mtu ile tu red handed ndo nini? Ndo ungekuwa na story. Sasa hii hapo tu umejump into conclusions, umepatana na mtu wako hapa, mmeunda nini maneno out of nowhere.
Nikwambie uacha kuchukulia watu fala. Sawa. Uache kuchukulia tu watu ufala. Saa hizi sema unatoka saa hizi hapa, mwende mpatane na Mwangi.
Mtu anakubeba ufala.
Sijui chehua mna ndio maana siku hizi ikifika weekend you come late home, si ndio? Ni Mwangi, sema ni Mwangi.
Si job lazima mwachwe, ni meeting. Eh, ni meeting wote tumebaki.
Ha?
Kila mtu amebaki huko.
Ah ah, sasa unaenda kwa Mwangi. Si unajua penye home iko. Ukitaka uende ukae na wao Mwangi.
Sasa siende ukae chini basi ukule tu matope.
Kunisaidie tu mic tafadhali. Kunisaidie tu mic tafadhali.
Shika. Yeah, hapa.
Angeniambia.
Ai, mami, hatuwezi muapologizia.
Yes. Hakuna kitu nimefanya.
Ni insist huko ina
Hizo ni messages tu. Messages mean nothing.
Sina shida, also mean nothing. Sina nini yetu huyo.